Haleluya. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 na mstari ule wa 43 tutaenda mpaka mstari ule wa 48. Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana au walipokataa, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Kiingereza nasema immediately. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Mtumishi wa Mungu ameshaomba tayari, hatuna muda wa kufundisha. Take it back. Hello. Mkilala saa hizi msilale saa hizi. Bwana sifiwe. Tumesoma habari ya mwanamke. Biblia ni nzuri sana. Kile unachokisoma lazima upate swali kidogo ama utafakari kidogo. Inasema kulikuwa na mwanamke ambaye amekuwa na tabu kwa takriban miaka 12. Unaweza ukapiga picha unapoumwa mafua kwa muda wa wiki moja hali inakuwaje? Au unapoumwa UTI kwa muda wa mwezi mmoja hali inakuwaje? Au unapoumwa typhoid. Kuna mtu ameniambia typhoid yake imekuwa nyingi ya muda mwingi sasa. Unaona typhoid peke yake inavyokusumbua kwa muda wa mwezi au mwaka moja au miaka miwili. Sio jambo rahisi kusikia mtu ameugua miaka 12. Alafu kwa miaka 12 hakuwa amekaa tu. Pamoja na hali hiyo, ilimbidi atafute msaada maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwa waganga, matabibu, ili wamsaidie. Kila mmoja alitumia ujuzi alionao kwa ajili ya kumsaidia yule mwanamke. Hakuna aliyesema siwezi. Wote walisema wanaweza. Kila mmoja aliyekuwa anamsaidia alikiri kwamba ninaweza. Kama ambavyo wengi leo wanapokwenda kwa waganga wa kienyeji, ni ngumu sana mganga wa kienyeji au sangoma akakwambia kwamba shida yako siiwezi, si rahisi. Sana sana atakwambia umechelewa, lakini hujakosea, umekuja mahali sahihi ili yale hela yako. Sasa mtu mmoja wakamwambia, mimi najua dawa. Akamdanganya, akachukua nywele zake kidogo, akamkata na kucha kidogo, alafu akachukua na kucha za jogoo, alafu akazichanganya akatengeneza hirizi, akamvalisha, akamwambia ukivaa hii umepona. Sasa kwa akili ya kawaida kucha za jogoo tangu lini zinaponya mtu? Kwa hiyo yule mama naye ni miongoni mwa watu waliotibiwa kwa mikono ya matabibu wengi, lakini hajapona, bado ana mateso. Katika wanadamu hapa kuonekana na mtu mwenye uwezo wa kumsaidia, japo walimpa tumaini, lakini hawakumsaidia.
Maanake hawakuweza, nia walikuwa nayo lakini hawakuweza. Na pointi yangu ni kwamba huyu mtu alikuwa ni mwanamke. Leo ninajua kuna mwanamke yuko hapa. Usikae kwenye mikutano kama hii kimazoea. Imekupita mingi bila kukusaidia kwa sababu ya mazoea. Lakini ukigundua kwamba yule aliyeponywa alikuwa ni mwanamke, alafu na mimi ni mwanamke, kwa nini mimi nisipone? Ndipo unachukua dhamira au mtazamo wa yule mwanamke baada ya kuwa amehangaika sana kwa miaka 12, aliposikia Bwana Yesu anapita. Maana Yesu alikuwa na ziara ya kwenda kumfufua mtu mmoja ambaye alionekana amezidiwa, na walimfuata wakamwambia yule ni mgonjwa sana, yuko mahututi. Yesu akiwa ameshika njia tayari kwenda kumsaidia, yule mwanamke aliingilia msafara ule. Ndiyo maana aliposogea alikutana na umati wa watu, maana Yesu alikuwa maarufu. Watu wote waliomjua Yesu walimuona kuwa ni maarufu, kwa hiyo walimzunguka. Sio kama wewe, kanisa huwa ni maarufu kila kijiji, lakini wewe hata ibada zingine unahesabu za kwenda. Kuna watu wengine ibada hapa wanaenda mara mbili kwa mwaka, kienda mwezi Januari anaenda tena Disemba, na wengi wanaenda kusali siku za sikukuu. Mimi niliona miaka ya nyuma tunaenda kanisani siku za sikukuu, na kwa sababu watu wanakuwa wengi na walevi wote wanakuja kanisani siku zile, viti vinajaa, ililazimika kila mtu kuja na kigoda chake au tofali la kukalia. Zinakuwa ni ibada mbili tu, mwaka mpya na Christmas ikiwezekana. Lakini hatukujua kanisa popote lilipo huwa ni maarufu, maana lina Yesu Kristo Mwokozi. Kwa hiyo watu walimjua kuwa ni maarufu, ndio maana walimzingira, kila alikokwenda walikuwa pamoja naye. Kwa hiyo akiwa kwenye ile ziara ya kuelekea kule ili amponye yule mgonjwa, tayari kwenye msafara pakaingiliwa. Akaingia mtu ambaye alikuwa na tabu. Yeye haoni sababu ya kusubiri mpaka Yesu aende tena malize kazi arudi. Anasema huenda nitakuwa nimechelewa. Halafu inawezekana Yesu asirudie njia hii, anaweza kupita njia nyingine. Naweza kuwa nimeachwa. Aliamua kutumia muda ule ule akavamia msafara. Hapa tumekuambia safari hii ni safari ya 17, na kumekuwa na mikutano mingine inafanyika bila mimi kuja, lakini kwa sababu ya mazoea yote inakupita, inakukuta unaumwa, inakuacha unaumwa. Kwa nini? Kwa sababu huna imani. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Mwanamke alikuwa mjanja, alitumia muda. Anasema mimi haijalishi Yesu ana umati mkubwa, mimi ninavamia. Kwa nini walimzunguka? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mheshimiwa. Kiitifaki kuna watu wanatakiwa kuwa karibu naye, yule hakupaswa kumsogelea. Lakini pia kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo, ilikuwa sio shida ambayo inamruhusu awe dhahiri, awe wazi mbele ya watu. Lakini pamoja na aibu aliyokuwa nayo, yani ugonjwa wa aibu, amejitoa muhanga, anasema hapa liwalo na liwe, Yesu anaweza kunisaidia. Hapana mwinjilisti aliyemshuhudia habari za Yesu, ila alijua habari zake. Siku zote alipokuwa anaishi anahangaika kwa waganga, alijua Yesu yupo na kazi za Yesu zilikuwa zinasikika. Lakini muda alipofika ndipo akaamua akasema, leo namwendea Yesu Kristo, na nikimfikia najua nitapona, msiba wangu utakoma leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaendelea kuhangaika kwa waganga, maana hapa waenda kwa waganga wapo, hata pale yupo pale. Wakati unaendelea kwenda kwa waganga, Yesu yupo. EAGT Uamsho unajua ipo. Kazi yako kucheka. Kama nilivyokuwa nacheka mimi watu waliookoka kwamba eti hazimo. Kumbe nikagundua nilichelewa, kumbe waliookoka ndio zimo. Maana aliyeokoka najua kutunza mke vizuri.
Mwanamume aliyeokoka ukikutana na mke wake, mke wake anameremeta, wala siyo siku ya harusi peke yake. Ukikuta mwanamke wa mume aliyeokoka anakula vizuri, wala hadai matumizi mpaka nalia, wala hadai matumizi mpaka naamua kumsemea ukweni, kwa sababu ana mume anayejielewa. Hello. Na ukiwa na mke aliyeokoka uishi kwa pressure kama ulionayo wewe. Kiona mke anaongea na simu chumbani, tayari pressure inaruka. Kienda kwa daktari nakuta iko 200 karibu na 70 hivi. Halafu wanakushusha ile pressure, baadaye wanakuuliza una mawazo gani? Sema wewe acha tu, mimi sina mawazo. Alafu akikuangalia bado na miaka 28 tu. Alafu kirudi nyumbani tena ghafla inapanda, eti kisa mke ameongea na simu. Maana yake aliye na mke, yani mwanamume asiyeokoka na ana mke asiyeokoka, pressure haiji tu kwa sababu amekosa hela, inakuja hata mke akiongea na ndugu zake nyumbani. Maana haamini, akicheka sana tu kesi, amecheka na nani huyu? Anahisi amecheka na muhuni. Asiyeokoka ni sawa na mtu asiye na loki, hana password. Ni sawa na mlango wazi, yeyote anaingia, hata kibaka anaingia. Ndio maana watu warungu wengine wana miaka 50 anatembea na kakijana kana miaka 22. Kwa hiyo nakuta mume anatembea akiwa na mawazo. Wengine wanashindwa hata kwenda Dar es Salaam. Anasema nikimwacha mke wangu wiki moja sijui kama nitamwacha salama. Maana ana mifano ya kutosha. Mwingine alimwacha akakuta na watoto 4 wa baba tofauti. Na mwingine baba akiamua kwenda na amua kujichimbia huko huko na kazaramuka huko. Maana sema nalipiza kisasi na wakwangu najua naendelea, eti najua naendelea hata kama hakuna aliyemwambia. Mawazo tu. Kitaka upone wasiwasi, penda nikwambie dawa, njoo kwa Yesu Kristo Mwokozi. Yule mwanamke amekuwa na ugonjwa wa aibu. Ule ugonjwa haukuwa ugonjwa wa ukoo, ulikuwa ni ugonjwa wa yeye peke yake. Na aliyekuwa ni anakabiliwa na hiyo aibu ni yeye peke yake. Haukuwa ugonjwa wa familia wala haukuwa ugonjwa wa ukoo wao. Ndiyo maana alipotafakari, anajua habari za Yesu na amepuuza kumwendea muda mrefu. Siku ile akasema, leo ni leo, wala singoji kesho, maana kesho sijui. Huyu mwalimu ni mwalimu mzuri na ni mponyaji mzuri. Inawezekana nikimzembea hapa wakamuhitaji mahali pengine, huenda asije mji huu. I must use today. Haleluya! Geukia jirani yako, mwambie use your today to be yesterday of your tomorrow. Hello. Sina tuliookoka tunaongea vizuri. Use your today to be yesterday of your tomorrow. Maana yake itumie leo ili iwe kesho, iwe jana ya kesho. Tumia leo iwe jana ya kesho. Maana yake kesho ni nini? Matokeo. Uamuzi wako mbaya leo utalia kesho. Ukiamua vizuri leo, wakati wenzio walioamua vizuri wanacheka, wewe ulioamua vibaya unalia. Kama mimi tangu nimeamua na meremeta tu kila siku, hakuna kuzeeka na kuwa kijana kila siku. Ona wewe uliyechelewa unavyozidi kupinda. Daktari amekudunga sindano mpaka nawaza kudunga na za kwenye meno, maana za kwenye paja zimeshindikana, hazijakusaidia. Maana za kwenye mikono mpaka kwenye mishipa nazo zimeferi. Kwa nini? Umechelewa kuokoka. Na hiyo ndio tatizo lilo nalo. Ukikaa kidogo unabugia mataputapu. Ya mataputapu ya kijini mnahitaji hapa. Si Kayoga. Kuna kijiji kimoja watu wanakwenda kunywa hizi pombe za kienyeji. Sasa kumbe bwana, kuna wataalamu wana uwezo. Mtu mmoja kavua suruali hivi, alafu akakaa namna hii, alafu anaweka ule mrija mle katikati hivi, alafu watu wanafunikwa hawajui, wanakuwa wanakuja kunyonya, wanadhani ni kwenye mtungi, alafu pombe haiishi.
Unarudi nyumbani unayumba njia nzima unamaliza wewe. Alafu unajiita mjanja. Siku kiujua ukweli hurudii pombe tena. Na kunywa mikosi. Waliookoka wanakunywa soda. Waliookoka wanakunywa kinywaji chenye uhakika. Watu wa Rungwe, inawezekana msiamini, lakini huo ndio ukweli, wala sikudanganyi. Mimi nimekaa na watu wote, maana nimeokoka na nina akili, hayo nimeyaona. Watu wanashinda asubuhi mpaka jioni wanakunywa kwenye haja kubwa ya mtu mmoja wa kijijini. Halafu jioni na kucheka. Halafu mkikutana mnatambiana, Kayoga ya leo nzuri, kumbe ungejua ilikotoka ungeacha jana. Siku moja Yesu alienda kwenye harusi moja. Bwana asifiwe. Akakuta watu wamepungukiwa nini? Wamepungukiwa kinywaji. Sasa walipopungukiwa kinywaji, mama yake akawaambia, atakalowaambia msikie. Akawaambia, sasa sikiliza, chukueni mapipa, lugha yao wameita mabarasi, alafu pelekeni kule kwenye nini, yale mabarasi ya kutawadhia, isu ya kusafishia, alafu mteke maji mjaze, alafu baadaye atajaa, alafu baadaye mtakuja muonje muone. Walipoonja wakasema nzuri. Bwana asifiwe. Napenda nikwambie siri hiyo. Yesu anakufundisha kitu ambacho ungejua ungeacha. Kwa sababu wengine hamjui Kiswahili zaidi, hapo siendi, maana Kiswahili nacho ni changamoto. Ningekuwa nafundisha ningejitahidi kusema zaidi. Sasa yule mwanamke alikuwa na ugonjwa ambao ni aibu kwake, halafu ni msiba kwake. Si tu kwamba alikuwa anatokwa na damu, bali pia alikuwa na mateso siku na mchana halali for 12 years, miaka 12 halali ameteseka yule mwanamke. Liposikia Yesu anapita pamoja, Yesu yuko bize na akili yake yote inaenda kwa yule mtu aliyeambiwa habari zake. Yule mtu akaamua kuingilia msafara. Kwa nini? Alikuwa na shida yake. Changamoto au kikwazo alichokutana nacho ni ule umati wa watu. Sema umati wa watu. Alipokuta Yesu yupo katikati ya umati wa watu, yule mwanamke alishindwa namna gani amwingilie. Lakini akasema, kwa kuwa nina shida nitavamia, wakiniuliza nitawaambia, maana kuliko nikae na msiba huu na ninayemjua ataniponya anapita, ni afadhali nivamie msafara, ni afadhali nile kwenzi, lakini nikiwa naenda kwenye nini? Kwenye uponyaji. Wako wengi wanafikiria kuokoka, lakini hujui maisha ulionayo, aibu ulionayo na kukabili peke yako. Baba yako anaweza akakuzuia kuokoka, maana huo ndio umati sasa. Kuna umati leo mkubwa. Unawaza kuokoka, ukigeuka, mama alinizalia kwenye dini na ataniuliza. Ukiwaza kuokoka sasa, baba akisikia itakuwa kesi, au babu akisikia itakuwa kesi. Huo ndio umati huo. Mimi siku nilipofikiria kuokoka, pamoja nina dini yangu, pamoja nilifundishwa vitendo vya kusali, lakini vilikuwa ni vitendo vya wanadamu. Sikuangalia nani ataniambia nini, sikuangalia itakuwaje, ingawa nilijua itakuwa kesi baadaye. Ndipo niliporudi jioni nikawaambia, leo nimeabudu kanisa la walokole. Wakasema, kwa hiyo umeamua kuacha dini, hukumbuki ubatizo uliobatizwa? Je, hukumbuki namna ambavyo umekuwa mtu wa dini hii? Nikawaambia, hiyo ni dini ya wanadamu, nimepata dini ya Yesu Kristo ali hai. Hatusali kwa kufurahisha jamii. Unajua kusali ni faida yako mwenyewe. Haiwezekani watu wanaogopa umati, yani wanaogopa idadi ya undugu ambao watawaketisha, wanaogopa vikao, kwamba nikiokoka wataniuliza. Akienda guest hawamuulizi, akienda kuzini hawamuulizi, akibeba mimba hawamuulizi, akitoa mimba hawamuulizi. Na ninyi mnaokaa kuwasakama watu wanaompa Yesu maisha, acheni mara moja, wacheni watu wamwendee Yesu. Yesu anajua kulea. Yesu anajua kutengeneza mtu. Najua mtu aliyeokoka hata kichwa chake kinapendeza. Wengi waliokoka hapo ukiangalia kichwa chake kizuri. Watu wengine wasio na wokovu wanabeba mpaka nywele za, niliangalia siku moja, maana siku hizi dunia ni kubwa, unaweza ukaiangalia tu.
Kawa naangalia ile mizigo mnayobeba. Wanasema wale watu wenye mikosi wana muda wao kwenda kufanya ibada ya kuvua mikosi. Kwa hiyo wanalazimika kunyoa kipara. Halafu kuna wengine wamezaa kwa mujibu wa dini zao, ule ni mkosi, wamezaa bahati mbaya. Maana kuzaa bila mume ni bahati mbaya kama ulionayo wewe. Hatuwezi kukupongeza, anayezaa bila mume ni bahati mbaya. Halo? Hamuniitikii? Siku za nyuma kuna maeneo kizaa bila mume unatengwa, hata kwenye kisima huruhusiwi kukanyaga hapo. Siku hizi ndio imekuwa rahisi, tunajumuika pamoja kama jamii moja. Nilikuwa naongea na watu nafikiri nikawaambia, siku hizi watu wanaenda kuolewa wanajitorosha. Halafu kesho asubuhi watoto rundo wanaenda kupaka mafuta. Halafu binti anatoroka naacha na nguo kwenye kitanda, sijui mnakunja kwenye nini, kwenye mto. Halafu na hela mama akiipata anawahi kununua supu. Unayo kesi mbinguni huendi hata kama unasali kwenye kanisa zuri. Hilo ni zuri kwa wanadamu. Huu ndio mfumo. Lazima tujue vitu vya kujitenga navyo. Binti anayetoroka maana yake ameenda katika njia ya giza. Aliyeokoka tunaenda nuruni, hatungi mkono watu walioenda gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena wewe hapo. Bwana asifiwe unayelala hapo. Unalala kwa sababu unajua mbinguni huendi. Unajua kuna watu wanasali na mbinguni hawaendi, walishakata tamaa na wenyewe wanajua. Ndiyo maana unaahidi mchango kanisani hutoi, kwa sababu mbinguni sio kwenu. Ingekuwa kwenu singepata usingizi. Ungeteseka, ungesema ole wangu. Kwa hiyo siku zile nikaamua kuokoka bila kujali watu watanihoji. Ni maamuzi yangu, maana ukiokoka unakuwa mzuri. Amen. Sasa nikafuatilia wale watu wananyolewa vipara, yale manywele yale wanayarundika hapo. Halafu wanakuja Wachina wananunua kwa Wahindi. Wale makuhani wa Kihindi wale ndio wanakusanya yale manywele, mizigo mikubwa. Wachina wanakuja wanayachukua, wanayachakata kwenye mashine. Mengine wanatengeneza mawigi, mengine wanayatengeneza, mengine wanayaacha na kuja kumaliziwa Afrika hapa. Halafu mtu akitaka kupendeza naenda na ananunua yale. Kama umevaa mkosi wa Muhindi moja huko aliko India, wewe utakuwaje salama? Ndio maana aliyeokoka kichwa chake anakiamini. Halo. Nataka kunikasirikia? Wala sikusimangi na kusaidia. I want you to be safe in Jesus Christ. Bwana asifiwe. Asiyeokoka hajiamini. Ndiyo maana hata kucha hawezi kuridhika mpaka zibadili rangi ziwe kama za jini. Za kwangu zimenyooka, wala sihitaji kukosolewa na mtu, na sijaulizwa tangu nimetoka Dar es Salaam mpaka hapa. Hakuna aliyeniambia mbona kucha hazina rangi. Maana asiyeokoka hajiamini. Mpaka meno wanaweka ya bandia, mpaka nyusi anaongeza. Wanaongeza kila kitu kwa sababu hajiamini. Hujakamilika bila Yesu. Kitaka ukamilike, mpate Mwokozi, atakukamilisha, utakuwa sawa. Bwana asifiwe. Yule mwanamke akamwendea Yesu, ule umati aliokuta, akasema hapa hata kama kuna umati sifanyi kosa. Akazunguka kwa nyuma, akasujudu, alafu akagusa upindo tap, sawa sawa na imani yake. Ile kansa ikaishia hapo, akawa mzima. Bwana asifiwe. Nakumbuka pale Dar es Salaam siku moja nilipigiwa simu na rafiki yangu wa Mafia. Alikuwa na shemeji yake ambaye amenyong'onyea miguu yake, haina afya kabisa. Hata angesimama kwenye fimbo hawezi kuisimamia, miguu imekuwa kama laini, haina afya kwa namna yoyote. Akaniambia kuna ndugu yangu wana taabu na familia yao ni watu wa dini, hawataki kusikia ulokole hata kidogo, ni kama mkosi kwao. Kwa hiyo tumefanya kila njia, tumeona aje kwako muombee. Nikamwambia sawa. Basi akapandishwa basi yule mtu. Tukaja kwa mawasiliano, masikio hasikii, alafu miguu imelegea kabisa, hawezi. Baadaye nikaambiwa anakaribia Ubungo kabla ya stendi mpya Magufuli. Nikawasha pikipiki nikakimbia mpaka pale Ubungo, tukawasiliana kwa message, nikamwona alipo, amekaa hawezi hata kusimama peke yake.
Nikapaki pikipiki kwenye stendi ili nimnyanyue nimuweke, maana hawezi kupanda, miguu hawezi kusimamia. Nikamnyanyua. Alafu alikuwa ni binti wa miaka kama 25 hivi, lakini ukikutana naye ni mzee. Bila Yesu unazeeka mapema kama wewe umeanza kuzeeka. Nikamweka pale, nikatoa stendi, alafu nikamwambia nishike tumboni, maana vinginevyo ukiongeza gia tu na shangu umemwacha, maana miguu haifiki chini, amekaa kama mzigo. Nikaenda naye taratibu, nikafika nyumbani usiku, mama mchungaji akatupokea. Inahitaji moyo, maana ukimtazama hatujuani. Kutoka Shinyanga. Mtu anaweza kuuliza mchungaji, yenyewe mnazoazoa, huyu mtu sasa umeleta nini hapa? Lakini mama mchungaji ni mzuri sana, kampokea, tukamhudumia. Akitaka kwenda chooni unampelekea maji, alafu ana crawl kama mwanajeshi anatembelea tumbo mpaka kufika choo, kurudi ni kazi. Tukaanza operation ya maombi. Yule mtu hawezi kutembea, alafu amechoka. Mama mchungaji Evod alikuja Dar es Salaam kipindi fulani, alimkuta. Baadaye yule binti tukaendelea na maombi, akafunguliwa. Na baadaye akarudi kwao Shinyanga akiwa ameokoka na anampenda Yesu mpaka leo. Nikampa na Biblia. Alikuwa na bidii ya kusoma Biblia yule dada. Akaenda akiwa amefunguliwa, akiwa ni mzima. Leo hii anaendesha baskeli, ukikutana naye huwezi amini. Nimeongea naye juzi, yuko Zanzibar, anaendelea na shughuli zake huko, ni mzima. Alafu amekuwa binti rasmi sasa, maana alikuwa amezeeka. Alafu akaniambia na mama yake naye ana shida hiyo. Bahati mbaya alifariki, lakini alikuwa na shida namna hiyo. Bwana alimfungua, ni mzima. Na ndio maana wakati Bwana ananituma nilisema hapana, sasa siendi. Wakati nimeitwa tu, nimegoma kuingia kazini miaka 7. Nataka nihakikishe kwanza, sitaki nifike nianze kuwasimulia vitu ambavyo nimesikia. Nataka niwapelekee injili ambayo nimehakikisha ni kweli. Mara baada ya Bwana kunithibitishia ndio nimekubali. 2013 nikaanza kuingia Rungwe hapa. Nakumbuka nilikutana na shemeji yangu hapa anaitwa Mama Rose. Naye alisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu. Aliniambia ameenda Kabanga mara kadhaa, hela nyingi ametumia. Kukiwa kumejaa nguvu nyingi za Mungu, tukiwa na Mama Givi siku hiyo. Nikamuita, nikaweka mkono mara moja tu, shida ya tumbo iliisha tangu siku ile, haipo tena. Ni mzima. Bwana asifiwe. Yesu ni mzuri. Mpigie makofi mengi Mwokozi. Hayo makofi hayafai hata kwa siku ya namna gani. Hebu nisikie makofi mengi. Hebu nisikie makofi hata ya wale warokole wanaojua uzuri wa Yesu. Maana inawezekana wengine hawajui Yesu anafanyaje kazi. We know who we are and we know who Jesus is. Yesu ni Mwokozi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Yule mtu ni mzima. Na wengine wengi muda hautoshi kueleza, nitakueleza muda mwingine. Lakini wengi Yesu amewaponya. Mimi mwenyewe nimeugua mara kadhaa. Kuna nyakati niliugua kabla ya wokovu, lakini Mungu kwa sababu alinikusudia, aliniponya magonjwa mazito, singelikuwepo leo. Mwaka wa 93 niliumwa ugonjwa wa kuharisha damu, alafu wengi walikuwa wamekufa. Mimi nami niliugua, siwezi kula chochote. Nimefikia pointi ya kutokuwepo kesho, lakini ashukuriwe Bwana aliniponya. Leo niko mbele yako ni mzima. Siku moja nikaugua tena 2014. Nakumbuka niliugua nikazidiwa. Nilichomwa sindano zote ziliferi. Naona sasa hapa kila kitu hakiwezekani tena. Nikalala kwenye kitanda, basi hapo ndipo mwisho wangu ulipofika. Ghafla nikaona kuna gari imekuja, rafi na dereva tu na nafasi ya abiria. Milango yake inafunguka bila kufunguliwa na mtu. Nikawa nimeingia. Baada ya kuingia ile gari nakimbia, ingepita duniani hapa sijui kama kuna mtu angeipisha, maana spidi yake ni kubwa. Nikafika mahali ambapo magari ni mengi, kila magari yanaleta watu, yanaenda kuchukua wengine. Mimi yule aliyenifikisha pale alienda kufuata wengine. Nikaona kumbe duniani ukiona rungu hajafa mtu, kumbe wanakufa watu wengi duniani hapa, wengi mno.
Karibu kila sekunde wanakufa, si mtu mmoja, ni watu wengi. Siku ile nikasema sasa hapa ndio inakuwaje? Nikakutana na malaika wawili waliokuwa wanahudumia pale. Kulikuwa na maeneo mawili ya kupita, yote yalikuwa mazuri, tofauti na lile eneo la kwanza nikiwa Mwanza, lile lilikuwa ni eneo baya sana. Lakini hili la mwaka 2014 ilikuwa maeneo mawili mazuri. Kuna mahali unasimama, taarifa zako zinasomwa, halafu unapewa kibali cha kupita kwenye lango lile, halafu tarumbeta zinapigwa, unaingia mahali fulani. Sasa niliposimama pale, nikaona huyu aliyenikaribia kaniuliza, inaonekana wewe ni mchungaji. Kabla sijajibu ndio au hapana, yule aliyekuwa katikati ya lango akaongea kwa haraka, akasema ndio, faili lake tunalo, linasema wewe ni mchungaji. Kazi umemwachia nani? Nikasema kazi sijamwachia mtu. Kwa nini umekuja kabla ya kazi? Kaambia mimi sijui, nimestukia nimekuja. Nikaambiwa faili linaonyesha kazi yako bado, kwa hiyo natakiwa kurudi, utakuja hapa kazi yako ikikamilika. Akanipungia mkono ghafla, nikastukia tena nimerudi duniani. Wakati nikiwa namshukuru Mungu siku ile, namshukuru Mungu sana siku ile, ndipo Bwana alianza kuongea nami, akanituma tena Rungwe mara nyingine. Na kipindi hicho ni kipindi ambacho Evod wakati namshuhudia aligoma kuokoka. Aliniambia dini yangu siwezi kuacha. Siku zile niliomba chumba hapa nakumbuka, nikajifungia, nikazira kula, sina amani, ndugu yangu amemkataa Yesu. Sasa pale nilipopona, namshukuru Mungu, baada ya kurudishwa duniani, ndipo nikaambiwa ndugu yako Evod anaumwa, yu katika hali mbaya, lakini nenda tu, tamwekea mkono nami nitamponya, atakuwa mzima, maana ni chombo changu. Siku zile naambiwa kuwa ni chombo cha Mungu. Ni kipindi ambacho wakati ule hajaokoka, lakini naambiwa ni chombo changu. Nakumbuka nilikuwa tayari, Bwana alinipa nauli, nilikuja nikapitia huko Kahama. Wakati nilipofika, hata kabla sijaoga, nilienda straight, nikakuta rafiki zake wako karibu wanasubiri, dakika yoyote naweza kuondoka duniani. Alafu alikuwa amelala kwenye godoro, nakumbuka amejifunika na shuka jeupe kama anajiandalia safari. Kumbe nilikuwa nimeingia, nilimwekea mkono kama Bwana ishivyo, uinuke na uwe mzima, Bwana amekuponya. Akawa tayari kuanzia siku ile akafanya maamuzi ya kuacha dini na kumgeukia Mwokozi Yesu Kristo. Siku zile hatuna kanisa, tunaabudu kwenye kachumba. Wewe unagoma kuokoka, kanisa limejengwa kwa ajili yako. Mwenzio aliokoka na kuja sebuleni, wala hakuna kanisa, lakini hakuogopa, anakuja kwa Yesu. Siri ya kwamba ni chombo cha Bwana nalijua tangu siku ile, hata Yesu kuongea naye. Hapa ndipo walileta watumishi, wakati mwingine wanapiga na kula. Mimi siri ninayo siongei, maana vitu vya Mungu hatuongei na kila mtu. But I knew the secret, but that was the servant of God, kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na sasa lile jambo ni dhahiri, sasa ni mtumishi wa Mungu. Ametoka huko, yuko hapa, anakusubiri wewe. Unaendelea kushangaa shangaa. Nachowaza tu ni mademu, maana ndio mnavyoita. Kila siketi ikipita unapata kizunguzungu. Wakati siketi na kusumbua, Evod yuko pale anakusubiri. Amesha kujengea na kanisa, ili kanisa ni la kwako. Hata unaipita barabarani huko, kanisa limewekwa kwa ajili yako. Wewe na nisikiliza kule unakonisikiliza, kanisa limewekwa tayari kwa ajili yako. Ndiyo maana tumekusanyika hapa, tunajua kwa nini tuko hapa. Kazi ya Yesu ni nzuri. Isingekuwa nzuri tusingeacha kazi zetu tukaja hapa. Kazi ya Yesu ni nzuri sana. Watu wengi wanasema Evod mbona tunamjua, mbona ni mtoto wa hapa? Hayo ni mazoea. Maana hata Yesu wengi walimdharau wakasema huyu si mtoto wa seremala. Kwa hiyo mazoea hayajaanza leo, lakini ungegundua huyu ni mtumishi wa Bwana, ameteuliwa rasmi na Mungu. Sio kama unaiabudu kwa mtumishi aliyepigiwa kura na dini. Sisi tumeamua watumishi wanaopigiwa kura na dini hatuabudu kwao, maana hawana mbingu na wao wenyewe hawana uhakika kama wanaenda mbinguni.
Nilitumwa nirudi duniani nimalize kazi, kisha nitakwenda nyumbani. Na moja ya kazi hiyo, namshukuru Mungu nikimwona mtumishi wa Mungu Evod anaifanya kazi. I'm so happy. I'm very proud of him. Ninajivunia, najisikia fahari. Ndiyo maana halali yuko bize na majini, yuko tayari kutowala kwako kikubali. Yuko bize na mikosi, yuko tayari kuondoa ya kwako kikubali. Lakini ukiendelea kujiita mjanja, utachomekea, mwisho wa siku mkando utaisha matundu. Alafu utabaki kama mtu ambaye sijui namna gani. Maana unawaza mpaka mawazo yanabaki, unatamani ukope na mawazo mengine. Lakini Evod yuko pale anakusubiri. He is waiting for you. Bwana anatoa mfano mzuri. Yule mwanamke bila kujali watasemaje, akaenda kama alivyo. Alikuwa na msiba, alikuwa na huzuni, si kwamba alienda na cheka, alienda na msiba moyoni. Alipogusa lile pindo akashangaa, amepona, ile aibu imekwisha. Yule mwanamke alilia machozi ya mara ya pili, yalikuwa ni machozi ya furaha. Alafu sasa watu wakaulizana, Yesu akasema, nasikia kuna mtu amenigusa. Na kwa sababu watu walimzunguka Petro kama kawaida, akasema, unaona wanaokuzunguka ni wengi, kwa hiyo lazima ungeguswa tu kwa vyovyote vile. Akasema, sijaguswa mguso wa kawaida, mguso wowote ule, kuna mguso maalum. Mtu mmoja amenigusa, nasikia nguvu zimenitoka. Mtu mmoja amenigusa. Yesu wakati anaendelea kuwaza, anajua ukweli, lakini kuna kitu cha kujifunza pale. Mama yule akasema, sasa bora niweke wazi, maana nimepona, Mwokozi amenisaidia. Mwanamke yule akasema, Mwalimu, mimi nimekuwa na msiba miaka 12, pengine mume amenikimbia. Maana shida aliyokuwa nayo hastahili hata kukaa na mume. Hata una shida, mume amekukimbia kwa sababu ya shida hiyo ulionayo, ambayo ukiipeleka kwa Yesu mume wako atarudi. Halo. Akasema, nilikuwa na shida miaka 12, sasa nimekuja ili unisaidie na nashukuru Mungu sasa nimepona. Yule mama alikuwa na furaha sana. Yesu alipomtazama kwa huruma kabisa, akamwambia mwanamke, tena alimuita binti, umepona, enenda zako kwa amani, tabu yako imekoma. Ninayo habari njema jioni ya leo. Mambo hayo yameandikwa tujifunze, Mwanarungwe ujifunze, kama Yesu alivyoponya wengine. Yule yule Yesu ndiye yule ninayehubiri habari zake. Watu wengi maarufu wamepitwa na wakati, Yesu tu hapitwi na wakati. Yesu akiwa pale mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, maana Mungu amempa heshima sana kwa kazi aliyokuja kuifanya duniani, amepewa heshima. Kukaa mkono wa kuume maanake amepewa nafasi kama sini ya hivi, ni heshima amepewa. Anatafuta ndani ya Rungwe ampate nani wa kulibeba hilo jina lipeleke mahali pengine, hajaona. Kwa sababu ambao ungebeba jina la Yesu huko kwenye bangi, ambao ungebeba jina la Yesu huko kwenye mademu, ambao ungebeba jina la Yesu huko kwenye nini? Mademu ni wanawake eti, na wa kiume wanaitwaje? Maana mawazo yote ni demu tu, na mwanamume anaanza kuwaza demu, huyo naye ana ugonjwa wa afya ya akili, lugha nyingine anamuita chizi, kwa sababu haiwezekani wenzio wanawaza maisha, wewe unawaza sketi tu. Wenzio wanawaza kujenga gorofa, wewe mawazo ni sketi tu. Unayo bahati mbaya, hata kuzaliwa pengine usingezaliwa. Lakini ukitaka uhuishwe, akili yako iwe sawa, uwe timamu. Jioni ya leo ni siku yako. Kama yule mwanamke aliwaza akasema, 12 years nimeteseka na mateso haya, leo lazima iwe yangu. Nuia moyoni mwako na wewe sema, leo lazima iwe yangu. Ukija usiangalie dini, dini haina wokovu. Dini ni kama kifungo tu, dini haina wokovu. Yesu anaokoa. Tangu nimekuwa na dini haijawahi kuniokoa mimi, lakini Yesu ameniokoa, niko salama. Siku zile nilikuwa nikisikia polisi namaliza poli. Unajua ukiwa hujaokoka ukiona nguo za jeshi tu unamaliza nchi, sio tena kijiji. Kwa nini? Mtu asiyeokoka anakaa mtu wa wasiwasi tu, unahisi kama una hatia, unahisi kama anakukamata muda wote, unakaa na wasiwasi.
Mimi nimeokoka, hata nikikutana na afande ni kumsalimia tu, jambo afande, ninayo amani, Yesu ni Mwokozi. Je, ungependa kumpokea Yesu huyu? Kama ungependa Yesu aingie moyoni mwako, simama mahali ulipo. Hata kama unasali, acha mambo ya kusali, acha. Mafarisayo walikuwa wanasali lakini hawakuwa na wokovu. Ndivyo ulivyo wewe. Wewe unaingia kanisani lakini una matatizo. Njoo kwa Yesu akusaidie. Hayo mawazo ya kuwaza mademu tu, hayo ni mawazo ya watu walioishiwa akili. Njoo kwa Yesu akusaidie, ifinyange akili yako iwe nzuri. Kuna wanawake wengine una waume wawili. Una mume mmoja unayemfahamu amekuoa, lakini usiku na mume mwingine asiyejulikana. Yote ni kwa sababu amegoma. Unaolewa na wanaume wawili, hayo ni mateso, sio mateso? Njoo hapo, baki na mume mmoja tu. Haleluya. Glory to God. Simama mahali ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako. Natamani hapa Rungwe, kama nilivyosema, safari ya 17. Maombi haya pia nahusisha kuombea mawaziri wajao. Hapa mna waziri baadaye. Huenda atatoka tumboni mwako waziri mmoja wa kijiji hiki katika nchi hii. Safari ya 17 lazima iache alama Rungwe mpya. Rungwe mpya, safari ya 17 ni ya kwako. Mwanamke wa Rungwe mpya, mwanaume wa Rungwe mpya, hii ni zamu yako, ni zamu yako. Nasikia mmoja anasumbuliwa na tumbo, hana amani nalo, sijui ni tumbo la namna gani, kimbia hapa. Nasikia mtu anasumbuliwa na tumbo, ni kama panga linapita, kimbia. Huyo ni jini mauti. Jesus my Lord. Huyo ni jini mauti. Yesu alikuja kushughulika na majini na nguvu za giza, kuondoa mikosi na kuacha watu wakiwa huru, kuacha watu wakiwa timamu, wanapanga mipango inayopangika. Jesus my Lord. Wewe unataka kumpa Yesu maisha, njoo. Hata kama unasali, hata kama una sala ya kanisa. Maana kuna watu wanasali mpaka wanasala ya kanisa, hata kama ipo, wewe njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Jesus my Lord. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Bwana unikaribishe, Bwana narudi, narudi Bwana, narudi kutoka mbali. Unikaribishe sasa narudi Bwana, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe, sasa narudi. Siku zile nilipokuja awamu ya mwisho niliwaambia hapa mlipatwa na changamoto moja ya watu fulani. Naomba tusikilizane tafadhali a moment. Wakati ule wa mwaka ule nilipokuja niliwaambia kuna watu wengine walikutana na changamoto, sio ni kimbunga ya watu wanaitwa kina Kamchape. Wale wakaja ukatoa hela ili wakuchape, hata kama una uchawi, ili ukatoa hela kwanza ukajiunga kwenye madhabahu yao, hata kama walikuchapa ila huna uchawi, ili umejiconnect kwenye madhabahu yao. Kila wanakokwenda manake umewawezesha waendelee kuendesha madhabahu hiyo. Kwa hiyo hata kama ni shemasi, hata kama ni nani, maana yake unayo haja ya kutakaswa na damu ya Yesu, hauko salama. Hakuna mtu aweza kwenda mbinguni kama ulitoa hela yako. Ninayo habari mbaya, mbinguni huendi.
Labda wale niliowaombea siku zile, lakini kama sijui nirudie, wale kina Kamchape wakati wanapita, si walikuwa wanatoa hela kwanza ndio wanakuchapa, si ndio? Walikuwa wanatoa hela kwanza wanakuchapa, hata kama huna uchawi, hata kama huna uchawi, alafu ndio wanakuchapa, alafu nasubiria taarifa eti mnasemaje? Kwako hamna kitu, lakini wamefanyaje? Lakini umeshajiunga kwenye madhabahu yao. Maana yake kote wanakokwenda una tofauti na wanaokwenda kupiga ramli, na we upo kwenye ramani ya upo. Tena walikuwa na vioo ambavyo wakimulika na wewe kinakumulika, hata kama kitakwambia huna, lakini tayari umerekodiwa. Yesu anaporudi kwa bahati mbaya watabaki wengi, hata kama walimba kwaya, kwa sababu Yesu atakapokuja na skana yake utagundulika uko kwenye ramani, uko kwenye madhabahu ya wachawi, maana ulijiunga mwenyewe. Ni changamoto ambayo iliingia kiasi kwamba kanisa lingekuwa salama kama mwanzo, mambo yale yote yangeshughulikiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo umejiingiza bila kujua, wengi mkaweka na fingerprint pale. Kwa hiyo maana yake umenakiliwa, shetani na kujua ni wa kwake. Nje ya wale niliowaombea mwaka ule, huko hapa ulipitiwa na hilo, jisalimishe. Hiyo ni habari nimepewa na Bwana. Jesus my Lord. Ukipenda kujisalimisha, jisalimishe. Ili ukipenda endelee kusindikiza wanaosali, basi utaendelea. Hili si kwa ajili ya mpagani, ni kwa ajili ya mtu yoyote. Maana walipita nyumba zote hata za wanaosali, si ndio? Yes, walipita mpaka na nyumba za watu wanaosali. Kwa hiyo mpaka sasa mbinguni haumo. Tangu siku ile ulipojisajili kwa kuchangia hela, sijui ni 5,000, sijui ni ngapi. Maanake mbinguni jina lako limeremoviwa, liko removed, halipo. Lirudishe leo kabla hujakata roho, maana ukifa huendi mbinguni tena, haumo. Jesus. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja
hao wanaotaka kujisafisha kutoka madhabahu hizo,
unifanye kama upendavyo.
Walio tayari kujinasua kutoka madhabahu hizo, mahali uliponyosha mkono. Ukiendelea kubaki na unavyojijua, shauri yako, lakini nimetumwa nikusaidie. Rungwe mpya sende mtu motoni, labda aliyechagua tu. Jesus, sogea mbele hapa nikuonyeshe kitu ambacho hujui. Sogea hapa mbele, ulionyosha mkono. Hata kama unasali, inawezekana ni shemasi, lakini hela yako waliichukua. Jesus my Lord, umejisajili kwenye madhabahu mbaya. Nuru na giza vichangamani. Leo wanaendelea na mikoa mingine, maana yake uliwawezesha ili waendelee kwenda na mkoa mwingine, waende na kwingine, maana sadaka yako umetoa. Jesus my Lord, ni habari ambayo huenda huijui. Jesus, nyosha mkono wako, fuata maneno haya pamoja nami, sema: Baba yangu, wewe ni wa huruma, alafu unanipenda. Ningekufa leo, ningeenda motoni, lakini umeniwahi kwa kitu nilichofanya. Sikujua madhara, sasa nimejua. Nitawezaje kupona nikipuuza sauti hii? Sasa niko tayari kuitii. Jina langu lilifutwa, nami sina habari. Leo nimejua. E Bwana, ninaomba unisamehe, nimetenda kitu kibaya. Ni kweli nilikuwa na sali, nilishindwa kusimamia imani, nilishindwa kuwa na nguvu za kiroho kiasi cha kuishinda giza.
Ni kweli nilikuwa nilishindwa nilishindwa kujua kiasi cha kuishinda.
Kilichotokea ni kutoa fedha.
Unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, niondoe kabisa, uliandike upya kwenye kitabu cha uzima, Uniweke huru
Kitabu ukiondoe kabisa, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Uniweke huru
dhidi ya madhabahu mbaya.
dhidi ya madhabahu kuanzia leo hii, uitakase kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo hii unitakase kwa damu ya Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa.
Nguvu za giza na mikosi yote iliyoniingia, mingine ikaingia kwangu pale nyumbani na eneo lote, ninaikataa leo.
Nguvu za giza na mikosi yote iliyoniingia, ingine ikaingia kwa pale nyumbani na eneo lote nalikataa lote.
Wewe shetani na jeshi lako lote, ondoka kwangu leo kwa jina la Yesu.
Wewe shetani, jeshi lako lote, hebu toka kwangu leo kwa jina la Yesu.
Ongea kwa bidii, ondoka kwangu leo, ondoka kwangu, ondoka, ondoka ndani yangu, ondoka pale nyumbani kwa jina la Yesu.
Ondoka kwangu leo.
Hilo giza lote ninalikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Majini mliotoka kwa wale watu, mliingia kwenye nyumba nyingi na mliwaingia watu wengi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe jini, ni mpango wa kuja kuwawekea alama watu wengi wabaki wanaingia kanisani kama watalii. Ni mpango kamili umeundwa na Ibilisi. Hawa watu leo ninawachomoa kutoka kwenye himaya yako. Alafu majini wote mliowaingia hawa ninawaamuru toweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka ndani ya mwanamke yule, ndani ya mwanaume huyu, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Mbona vyombo viko kimya huko? Kwa jina la Yesu. Hiyo mikono iliyonyoshwa chini uliyekaa humu na kuunguza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Haya, ungua kwa moto, achia, toka na kukemea, toka na kukemea. Wewe nguvu ya kuzimu, toka na kukemea. Wewe uliyetoka kwa wale wachawi, wale watumishi wa kuzimu wale, toka na kukemea katika jina la Yesu. Urambwe na moto leo, unachapwa na Yesu mwenyewe, unachapwa na Yesu leo. Mlichapa watu, ni zamu yenu kuchapa. Inue penye moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka tuni wewe, acha kupiga piga hiyo. Penye moto. Haya, moto huo unaingia. Naondoa alama mbaya, naondoa alama mbaya, naondoa alama mbaya, naondoa alama mbaya, naondoa zote, naondoa zote. Toka, nenda, saenda, toka kwa jina la Yesu. Wewe na alama za kwenye mikono mlizoweka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa moto. Wewe toka, nenda. Wewe majini ya kuzimu yamezagaa kwa watu wenye karibu kijiji kizima, toka kwa moto kwa jina la Yesu. Moto we kwako, moto kuunguze. Haya, hilo linaungua. Haya, kimbia, kimbia, kimbia uende, kimbia uende kwa jina la Yesu. Nenda mkashughulikie. Sogea mwingine hapa. Naona watu wamekaa kama wanapewa kipaimara hapa. Hamjajua hata mitindo ya kukataa mikosi. Wamekaa kama kuna sakramenti hapa. Sioni hata mwenye hasira hapa, hata mwenye kuwaza, wengi ni kama hawajaelewa. Jesus. Sema, Baba Mungu, kwa damu ya Yesu naomba uniweke huru. Mikosi hii iondoke kwangu na ikataa
Jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Haya, we mikosi, alama za kuzimu, toka, toka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwenda kuharibu. Jina la Yesu, jina la Yesu,
Haya, moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
kwenda kwa moto, kwenda kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto upite, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nakuunguza kwa moto. Sogeza watu karibu. Kwa jina la Yesu, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Wazee mlioko hapa, kemea pepo ziko mjini. Hebu wazee, kemea pepo ziko mjini. Shambulia zote, shambulia zote, penya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi.
Kwa jina la Yesu Kristo, naharibu nguvu za majini, naharibu nguvu za majini katika jina la Yesu. Majini ungua, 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 jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka majini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea kwa bidii, toa pepo, toa pepo ziko nyingi humo.
Moto, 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 unawasha moto, unawasha moto, unachoma moto, choma moto, choma moto.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Penya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, ungua, kimbia, toka, achia mtu huyo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, tunachoma moto, tunachoma moto na pepo, mapepo tunachoma moto, tunachoma moto pepo, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto kwa jina la Yesu.
Mwingine sogea hapa, kwa jina la Yesu Kristo, piga hayo, sambaratisha hayo, sambaratisha hayo kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunachoma moto, tunachoma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, tunachoma pepo, choma moto, choma moto, choma moto,
Again, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto kwa jina la Yesu Kristo. Unamshangaa, sogea hapa kwa jina la Yesu aliye hai.
choma moto, kwa jina la Yesu,
Nguvu za giza naziharibu kwa moto katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, tunachoma moto, choma moto, choma moto, mapepo yaingia, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto,
Haya majini, toka, achia, toka, achia, hama, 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 moto, hama, hama, ungua, hama, ungua. Haya mwingine, hama, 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 penya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
moto,
Umewakalia wengi. Haya, haya moto, haya moto, umewakalia wengi.
choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Piga maroho hayo, piga hayo, wamewakalia wengi kwa jina la Yesu Kristo.
choma moto, choma moto,
Kwa jina la Yesu tunafuta alama za kuzimu, tunafuta alama za kuzimu, tunafuta alama za kuzimu katika jina la Yesu. Sogeza mwingine, shambulia kwa bidii, yamekaa kwa watu wengi haya.
kwa jina la Yesu, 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 choma moto,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, penye moto, haribu kazi zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina choma moto, choma moto, choma moto, choma moto,
Haya moto naachia, haya moto naachia, haya moto naachia. Ongeza moto tena, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Watu wameteswa. Haya, kwa jina la Yesu, moto wa Bwana, moto, moto, moto. Wewe, haya naweka moto kwa jina la Yesu. Penya moto, penya moto kwa jina la Yesu, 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 penya moto kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza mwachie kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza mwachie kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza mwachie kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza mwachie kwa jina la Yesu. Toka mwachie kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, achia mtoto kwa jina la Yesu, achia mtoto huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus my Lord. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, peleka moto, peleka moto, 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 moto mkali, moto mkali, penya moto kwa jina la Yesu.
Choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, unachoma moto, unachoma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la moto, kwa jina la moto, kwa jina la Yesu ni moto, kwa jina la moto, choma moto, nguvu, milango ya kuzimu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu,
Moto mkali, moto, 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 naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, pande ule moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, penya moto la kwa jina la Yesu Kristo, penya moto la kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ni hai, kwa jina la Yesu Kristo, penya moto kwa jina la Yesu. Haya, nakukemea moto, moto, moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto kuharibu, moto kuunguza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
nakwenda kuteketeza, nakwenda kuteketeza, nakwenda kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ali hai, nakwenda kuteketeza nguvu za kuzimu, nguvu za kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 choma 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 moto.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunawasha moto, tunawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 moto Yesu, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Moto, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, moto huo, moto huo, moto huo, moto, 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 moto huo, kwa jina la Yesu, moto huo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, nakwenda kuwasha moto, choma moto, choma moto, nawachoma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, na choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Napeleka moto kwenye tumbo, napeleka moto wewe pepo, wewe mauti, mauti, mauti kwenye tumbo, mauti kwenye tumbo, penye moto, penye moto, penye moto, penye moto, penye Penye moto, penye moto, tumboni, tumboni hapo, tumboni.
Choma moto, kwa jina
Haya, kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hata weka tu, kwa jina la Yesu. Haya, weka kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, moto, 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 kwenye tumbo, moto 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 kwenye tumbo.
choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nguvu za giza na uharibifu ninaharibu kwa jina la Yesu, naharibu mitandao ya kuzimu, mifumo ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, mfalme huu, kwa damu ya Yesu,
Yesu Mwokozi amweke huru katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
tangu sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakwenda kuchoma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Thank you Jesus my Lord. Thank you Jesus my Lord. Nguvu za mateso na uharibifu haya, nakuagiza toka, nakuagiza toka, nakuagiza achia, nakuagiza achia, toka kwa moto, toka kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, kwa jina la Yesu, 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 choma moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Nguvu za giza, achia mtu huyu, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso, achia mwili mzima, na weka moto mwili mzima, achia mikono, achia miguu, achia tumbo, achia mwili mzima, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo kuzimu, pepo kuzimu ngua, pepo kuzimu ngua, pepo kuzimu ngua, ngua kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus my Lord.
Asante Yesu,
Thank you Jesus my Lord. Thank you Jesus my Lord.
asante Yesu.
Thank you. Nataka kumpa Yesu maisha, mbali na wale ambao wametangulia kwenda kule ndani. Jesus. Jesus. Kuna mtu sijamwombea hapa? Kuna mtu sijamwombea hapa? Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema sema ni siku njema Bwana ameifanya. Simama tuimbe pamoja. Nitaingia. Watu wote mnaweza kusogea tuimbe pamoja. Mnaweza kusogea hapa mbele tuimbe pamoja. Ingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia. Wote sogea mbele hapa, tuimbe pamoja. Unaweza ukaimba wimbo ukiwa na furaha sasa. Una matumaini ya kuingia mbinguni. Huu ni wimbo wa wana mbinguni hao. Huu ni wimbo waenda mbinguni. Imba kwa furaha tu. Oh, kufika mbinguni atakaponikaribisha kule mbinguni, nikiwa nimeshinda mambo ya dunia, nitaimba hosana, hosana mbinguni, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia. Oh. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Glory to God. Ingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Mwana Kondoo. Imo nguvu. There is power in the blood of Jesus. Glory to God. Inua mikono yako juu kila mmoja. Na mimi ule mpango wako ni lazima utimie. Shetani ameniwazia mabaya, lakini kwa sababu mimi nimekuamini wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakataa, ninabatilisha mipango ya adui dhidi yangu, manuizo yote, mipango ya kichawi ninaikataa yote, ninaifuta yote kwa jina la Yesu. Bwana unilinde, Bwana unitunze, unifanikishe katika mipango yangu. Kuanzia sasa mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni kichwa wala sio mkia. Kwa sababu hiyo ninaamini imekuwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mmoja mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Makofi mengi kwa Mwokozi. Glory God. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie jioni njema. Tuonane kesho tena. Karibu mtumishi wa Mungu.